Akaja Yesu
Akaja Bwana Yesu.
akasimama katikati yao akawaambia.
Imagine wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejifungia katika nyumba, wamefunga, wameweka loku milango yote. La ajabu ni kwamba Yesu hakubisha, hakusema Yohana nifungulie, hakusema Mathayo nifungulie, hakusema nifungulie nini, hakuambia mwanafunzi yoyote nifungulie. Yesu alijaliwa miujiza kutoka kwa Mola wake, aliingia mara moja pap, ghafla bin huu wakamwona Yesu katikati yao. Yesu
Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
akawaambia nini? Amani iwe kwenu. Hiyo ni lugha ya Kiswahili, na tunajua kabisa Yesu hakuwa Mswahili. Wewe una imagine Yesu akiongea Kiswahili, hujambo, amani iwe kwenu, hamjambo, shikamo. Sisi wenyewe tunaona miujiza na vituko. Yesu anawasalimu kwa lugha ya kwake nyumbani, assalamu, shalom alaihim, shalom alaihim, amani iwe kwenu. Kwa lugha ya Kiarabu ndio tunasema assalamu alaikum. Ukienda kule kwetu Bara, ukienda Central Province tunasema thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ, thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ. Ukienda upande wa Kisumu Dala, ukienda Bondo kule kwa nani, kwa baba, unajua kuna baba wa Bondo kule, tunasema kwemanya sai obejikodu duto, kwemanya sai obejikodu duto. Ukienda katika kaunti jirani pale, kaunti ya Wanandi, wanasema kalie chap Jehova ovoro enokweli, kalie chap Jehova ovoro enokweli, yani peace be upon you, amani iwe kwenu. Assalamu alaikum, ndiyo salamu ya manabii, salamu ya malaika, na ndiyo salamu Yesu alifundisha wanafunzi wake kutumia katika kitabu cha Luka 10 mstari wake wa 5.
Luka 10:5 inasema, na nyumba yoyote mtakayoingia,
Ndiyo, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza
semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo.
amani iwemo nyumbani humo. Mkiingia katika nyumba yoyote, kwanza anzeni assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Sio Bwana asifiwe, hiyo inakuja baadaye kumsifu Bwana, but kwanza salimu watu wa ile nyumba, semeni amani iwe katika ile nyumba, ama assalamu alaikum. Na ndiyo salamu itakayotumika peponi. Najua sote tunasema mbinguni kwa Baba hakuna matata. Kweli hakuna matata, but kama wewe hukufuata njia ya Mungu basi kutakuwa na matata. Mbinguni kwa Baba hakuna matata kwa wale ambao waliofuata mwongozo na mwelekeo wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama ulienda kinyume na maneno ya Mungu, kule kuna matata brother. Wacha mbinguni, hata hapo ukifa tu wewe ndio unaanza kupata vipigo. Najua mtu akifa unasikia na jamaa anasema rest in peace. Nani anakuambia kuna rest in peace? Ama kule kwetu Bara tunasema ni uruki horo, amepumzika yule. Nani anakuambia kuna kupumzika kaburini? Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ima kaburi iwe ni katika majumba ya pepo, ama iwe kama katika mashimo ya motoni. Wewe umekufa, umezikwa, umesindikizwa na chupa mbili za pepo, za pombe, alafu mtu aseme ati umepumzika. Unazikwa ndani ya jeneza lako, imewekwa chupa mbili za pombe, umewekewa simu na umewekewa laini mbili. Na kuna redio pale, usikuwe na stress ukiwa kaburini. Nani anakuambia kuna kupumzika pale? Kama kuna ndugu yako, jirani yako ambaye amekufa, unayemjua alikuwa mkorofi, nenda kwa kaburi yake, weka majani ambayo unajua wanyama anapenda kula sana, kama kondoo majani anapenda, ama mbuzi. Nenda chukua mbuzi kuja umlete hapo, utashangaa mbuzi akikimbia lile kaburi, kwa sababu yule mnyama anasikia maneno ambayo yanaendelea kule kaburini. Sisi tu ndio hatusikii, sisi wanadamu. Mawasiliano ya aliyekufa Katika baina yake na sisi wanadamu tulio hai. Bati wanyama wanasikia kile kinaendelea kule kaburini, wanasikia jamaa anapiga nduru kule, anatandikwa. So usifikirie kuna kupumzika pale. So wewe jitayarishe kwa kuingia pale kaburini, na kule mbinguni kwa Baba kutakuwa na matata kama ukujizoelesha kushika maneno ya Mungu. Na tumesema la mwanzo ni hii salamu, maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hatutaingia peponi tusipopendana. Bila mapenzi baina yetu hakuna kuingia peponi, na hatutapendana bila kuwa na imani. Mtume anasema, je, niwajulishe jambo ambalo litawafanya mpendane, na mkipendana mtakuwa na imani, na mkiwa na imani mtaingia peponi. Mtume anasema kidhihirisheni kuleta salamu nyinyi kwa nyinyi, yaani mnasalimiana nyinyi kwa nyinyi, na sio shikamoo ama ile ya vijana wa siku hizi ambao wanateremsha suruali mpaka kwa makalio, alafu wakitembea mtadhani wanakuruka. Hawa vijana wakikutana kwa mtaa wanakuja ngumi namna hii, wanagota mahewa, yaani wanagoteana. Sio hiyo salamu. Amegeuza ile kipa, imegeuzwa nyuma, alafu imeinamishwa namna hii. Wao ndio wameendelea, amevaa kiatu kikubwa kuliko cha baba yake. Wao ndio wanaona sasa sisi ndio sisi. Akitembea katika hii ardhi, wacha ukimwangalia yeye ndiye mwenyewe ndiye kusema. Wasichana wote wanataka fulani, tunataka Tom. Tom ndiye yuko katika ulimwengu wa kisasa. Tunataka Jumaa. Jumaa unamuona vile ameendelea, ametoboa sikio, alafu ako na kipuli, ndio chuma sasa wa sasa. Allah anasema wala tusitembee katika ardhi kwa malingo, tusilete kiburi, tusilete malingo katika ardhi ya Allah. Allah anasema wewe mwanadamu huwezi fikia urefu wa milima. Angalia mlima kama huko hapa Kasigau, mlima wenyewe unatisha. Allah akiamua saa hii aseme watu wa Kasigau, huu mlima uko hapa, aseme mimi nawaamaliza nyote, amue tu anainua hii mlima juu hivi kidogo tu, alafu anatuangushia, inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe mwanadamu ni kiumbe dhaifu. Mwanadamu, nini itakufanya usimwabudu Mungu wa kweli? Wewe ni dhaifu sana, huna lolote. Allah anasema kabla hujaleta kiburi na maringo katika hii dunia, hebu jirudie nyuma, jiangalie wewe umeumbwa kutokana na nini? Wewe ulikuwa kiumbe ambacho hakitajiki, umeumbwa kutokana na tone la manii, kakitu hata kaonekani, ile mbegu haionekani mpaka watafiti wachukue nini ile kitu ya kuangalia, waivute waisu, ile mbegu yako ionekane. Wewe ulikuwa hako kakitu. Allah anasema kabla ya kuleta kiburi, jiangalie mahala umetokea, umeanzia wapi, ili wewe ujivune useme hakuna Mungu, ama useme mimi ndiye Mungu. Maana dunia ya sasa inasikitisha na kuchekesha pia. Unakuta katika jamhuri yetu ya Kenya wametokelezea watu takriban wanne watano wakidai uungu. Mmoja ni Jehovah Wanyonyi. Jehovah Wanyonyi ambaye alikufa kutoka kule sehemu za Western, alisema yeye ni Mungu. Amekufa ameacha watoto 300. Imagine Mungu ako na watoto 300. Watoto wenyewe subhanallah, unakuta hata wako na njaa, wako na mavazi yameraruka raruka. Wahadhiri walienda kwa Wanyonyi kule, wanakaribishwa na vijana, watoto wadogo wadogo, mmoja ako na kiraka huku nyuma, mwingine huku hata alafu hali inaonekana. Ukimuuliza unaitwa nani, anakuambia mimi naitwa Tom Wanyonyi. Mtoto ya Mungu huyo amelalukiwa. Mungu mwenyewe analetewa chapati, analetewa mkate wa boflo. Alikufa juzi juzi, akadai mwanamke Mturukana kwa baa, yeye ndiye ameachiwa uungu na Wanyonyi, sasa yeye ndiye Mungu.
Angalia mwaka wa 89 katika mji wa Nyakach kule pande ya Homa Bay kulitokea nyoka wawili waliokuwa wakiabudiwa shatu. Watu wanaabudu shatu, nyoka wawili walikuwa wakiitwa Omweli. Nyoka wenyewe wanalishwa na wanadamu, waumini wao. Yani yule nyoka baada ya muda alikuwa wanaletewa kondoo, wanaletewa kondoo mnono. Mmoja alimeza yule kondoo. Wewe unajua nyoka shatu akimeza mnyama mpaka kwanza atulie hata mwezi hata miezi mbili mahala, ili yule mnyama kwanza aoze, ile tumbo iwe laini aweze kutembea. Walimeza yule nyoka, yani walimeza wale kondoo, alafu nyoka wenyewe wakaenda wakalala kwa kichaka. Kwa bahati mbaya moto ukawaka kwa kile kichaka, shatu ameshiba hawezi kutembea, aliungulia pale ndani ya kile kichaka. Jamaa walikuwa kilia, ukimuuliza Omera iko shida gani, anakuambia Nyasaye seto, ati Mungu amekufa. Inna lillahi. Imagine Mungu akifa. Ukienda China leo kuna Mungu ambaye anaabudiwa kule sehemu za Japan, wanaabudu Mungu uchi wa mwanamke katika dini ya Shinto. Yaani wanaabudu utupu wa mwanamke, uchi wa mwanamke, wanasema ni Mungu na unastahili kuabudiwa. Akiulizwa, wewe mbona unaabudu uchi wa mwanamke, kuna Mungu wa kuabudiwa? Wanasema kama sio huo uchi mimi singetokea, nilitokea hapo, kwa hivyo hapo ni Mungu. Wanadamu wamepotea shekhe. Ndio Allah anasema nini? 59:19 Al-Karim. Wanadamu wamemwacha Mungu wa kweli. Ndio hata mwimbaji akaimba akasema, mahangaiko na mahangaiko, mahangaiko ya kila siku yamemfanya mwanadamu kumsahau Mungu wake. Hii dunia imefanya mwanadamu amemwacha Mungu wa kweli, imefanya mwanadamu akamsahau Mungu. Leo tunaabudu kila tunachofikiria. Ukifikiria kuabudu hata maandazi unayaabudu, unayafanya ni Mungu. Waarabu wenyewe kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliabudu miungu 360 wakiwa na miungu mitatu ya kike. Na sijui kwa nini watu wamependa kuabudu wanawake hivi. Walikuwa na miungu mitatu ya kike hao Waarabu ambao ni Lata, Uza na Manata. Muumini mkuu akiwa ni Bwana Amru ibn Hisham ibn Mughira, anaitwa Abu Jahal, baba ya wajinga, alikuwa anaabudu hiyo miungu Lata, Uza na Manata. Miungu, yani wale Waarabu walikuwa na Mungu wa kila siku, 360 gods. Mwaka una siku 360. Wacha hii nyingine ambayo mnasema mwaka una siku 365 na quarter day. That is something impossible. Hiyo ni ukora. Hakuna mwaka una siku 365 sijui na quarter day. Ati mwezi una siku 31. Hakuna mwezi wa siku 31 katika kalenda ya Mungu. Katika kalenda ya shetani ndiyo kuna mwezi ambao una siku 31, lakini katika majira ya Mwenyezi Mungu mwisho wa mwezi ni tarehe 30 ama 29. That first hakuna. Hakuna katika majira ya Mwenyezi Mungu tarehe 31, haijawahi patikana na haitowahi patikana. Kwa wale wazee wataalamu wa kuangalia mwezi, mwisho wa mwezi huwa ni 29 ama 30. So mwaka unakuwa na siku 360. Hii 65 na quarter day mlitoa wapi? Ati siku quarter. Teremka chini.
Wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu anatukataza, anatuambia nyinyi msifanane na wale waliomsahau Mwenyezi Mungu,
na Mwenyezi Mungu akawasahaulisha nafsi zao.
na Mwenyezi Mungu akasahaulisha nafsi zao.
Hao ndio maasi wakubwa.
Watu ambao wamemsahau Mungu na Mungu akasahaulisha nafsi zao, hao watu ndio maasi wakubwa. Ndio leo utakuta kuna watu wanaabudu binadamu wakamwacha Mungu wa kweli.
Kuna watu wanaabudu ng'ombe. Ukienda kwa Baniani, hao Wahindi Baniani, kunao wanaabudu ng'ombe. Ukienda Nairobi Temple Road, wao ni waumini wa ng'ombe, wanaabudu ng'ombe, wanaamini ng'ombe ni Mungu, hata wakuli nyama ya ng'ombe, kwa sababu sasa watakulaje Mungu yao? Na ndio unaona kuna wakati kulitokea vita sana kule Pakistan baina ya Waislamu na waumini wa Kihindu ambao wanaamini ng'ombe ni Mungu. Ilikuwa ni idi moja, Idul Hajj, idi kubwa. Waislamu Pakistan walichinja ng'ombe wengi sana kwa sababu ya sikukuu ya Idi, Idul Hajj. Wakakata wakachinja ng'ombe wengi sana mpaka waumini wa Hindu wakaingiwa na hasira, wakaanza vita. Wakiulizwa kuna nini, wanawauliza Waislamu, kwa nini mnachinja Mungu yetu? Nao Waislamu wanauliza, Mungu gani ambaye analiwa? Mungu gani ambaye anachinjwa? Kwani Mungu hajitetei huyu? Yaani wewe unaabudu nyama ya mwingine, chakula ya mwingine. Wao waomba jani katika dini yao wako na Mungu ambaye anapatikana kila baada ya miaka 100. After one century lazima apatikane Mungu. Mungu mwenyewe anaitwa Hanuman. Hanuman ni Mungu tumbili, Mungu ndugu. Kila mwaka anatoka katika kila baada ya miaka 100 lazima kutokee ndugu mmoja katika kizazi cha madugu ambaye anaitwa Hanuman. Ole wake awe ametokea pande ya Kenya, atokee Murang'a, maana Murang'a wanakula ndugu. Utakuta Mungu ameliwa na mambo yake yakaishi. Kuna Mungu ambaye anaitwa Lakshman, Mungu Shiva, Mungu Shita, Shita ni Mungu mwanamke. Kuna Ram, Mungu Ram na Mungu Lakshman ni Mungu ambao ni madugu, yaani Mungu wawili lakini ni brothers. Imagine, ndio unasikia Baniani wanaamini everything is God, they believe everything is God. Wanaamini kila kitu ni Mungu, anaabudu chochote. Sasa turudi huku kwetu Kasigau, hapa tuko, kuna watu wamemsahau Mungu, kuna watu wanaabudu binadamu wakisema ni Mungu, kuna wengine wanamgawanya Mwenyezi Mungu. Mimi siwataji, wanajijua wenyewe. Wewe unamgawanya Mungu kona tatu, unafanya Mungu ni watatu lakini ni mmoja. Hiyo itikadi Mungu amepiga marufuku ndani ya Qur'ani katika sura ya 5 aya 73. Mambo ya kugawanya gawanya Mungu sehemu tatu, Mungu anapiga marufuku, anasema haiwezekani. Mungu hajagawanyika, yeye ni wa kipekee. Teremka chini.
5:73.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Kwa hakika wamekwisha kufuru, wamekwenda kinyume na Mungu, wale ambao wanasema.
Mwenyezi Mungu ni Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Hii ni imani yetu, imani ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anatueleza wowote ama mtu yeyote anasema Mungu ni mmoja katika waungu watatu, amekwisha kufuru, ametoka katika rehema ya Mungu, na akifa akisema hivyo atakuwa chips za motoni, utapikwa huko, hakuna kupika kule. Yaani ukienda jahanamu wewe unapikwa wewe mwenyewe ndio unakuwa chips, unaiva, ukienda kuisha unarejeshwa tena. Teremka chini.
Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Hali hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Na kama hawataacha hayo wayasemayo,
Na kama hawataacha kumgawanya Mwenyezi Mungu sehemu tatu, kama vile kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Teremka chini.
wayakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wanaendelea kusema Mungu ni watatu ndani ya moja, wasubiri adhabu ya Mungu, wasubiri kutumbukizwa ndani ya moto, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu mmoja tu. Tena Mungu anatuonya tena ndani ya Qur'ani, anatuambia tena, nyinyi Waislamu.
Na wengine usiseme Yesu ni Mungu. Hii ni imani ya Qur'ani. Usije ukasema oh, Waislamu walikuja, oh, wanaingilia dini yetu. Nasoma Qur'ani mimi. Qur'ani ndiyo inasema kwamba, na ndiyo imani yetu inasema kwamba Yesu sio Mungu. 5:72.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema without doubt, bila ya shaka.
Bila shaka
Kule kwetu tunasema hata linagaja. Hiyo ni lugha ya marais wengi wa Kenya. Teremka chini.
wamekufuru wale waliosema
Wamekufuru wale waliosema, ni marikiti kurumagai. Wamekufuru wale waliosema,
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ni Yesu, hiyo ni matusi, ni baya sana. Allah anasema wamekwisha kutukana Mungu, wamekwenda kinyume cha Mungu. Wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ni Masihi Yesu mwana wa Mariamu. Ehe.
na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na hali ya kuwa Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alizungumza maneno ya kweli, maneno mazuri, akasema,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi Yesu na Mola wenu.
kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu
Kwani ambaye anamwabudu Yesu badala ya Mungu,
hata Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo
kwa hakika mtu kama yule Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo,
na mahala pake patakuwa ni motoni.
atachomwa ndani ya moto wa Jahannam. Wewe ukiabudu Yesu unatumbukizwa motoni. Hivyo hiyo ni wani tunapewa na Mungu ndani ya Qur'ani. Wengine wakawa na madai wakisema, oh, Waislamu nao wanaabudu Muhammadi. Hakuna kitu kama hiyo. Waislamu hawaabudu Muhammadi. Kwanza Muhammadi ni nani? 41:6 Qur'ani.
41:6 Qur'an inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, sema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi,
Ndio. Sema bila shaka Muhammad ni mtu, ni binadamu kama sisi.
naletewa wahi
Isipokuwa Muhammad ameletewa wahi, ameletewa ufunuo. Teremka chini, ambao huo ufunuo unafunuliwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba Mungu wetu sisi sote.
ikafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Kwa hivyo Muhammad hakuna mahala alidai uungu. Muhammad hakusema aabudiwe. Muhammad anafunuliwa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Wakati ule Waarabu wakiabudu miungu 360, wakashangaa, wanasema huyu kijana mdogo amezaliwa juzi katika mji wa Maka, amekuwa saa hii, amekuwa tumemwona tu akikuwa hapa, amekuja amebadilisha ile miungu yetu yote 360, ameifanya Mungu mmoja. Kwa hakika inaonekana amefanya jambo la ajabu. Ikabidi watume makafiri wa Kikureshi waende wakamuinterrogate Muhammadi, waende wakamuulize Muhammadi kuhusiana na huyu Mungu wake. Walipokwenda kumuuliza Muhammadi, malaika Gabrieli akataja mbingu saba, akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na haya maneno, akaambia Muhammad, waambie hao wanaokulai, waambie hao wanaokuuliza. Qur'ani sura ya 112 1 mpaka 4, awaambie nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim, sema
Ndio sema ewe Nabii Muhammadi,
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
wallahu ahad, qul wallahu ahad, Jehova ago agenderitio. Wanasema wakale Mungu ni mmoja peke yake. Wamasai wanasema engai nambo, engai nambo, yani Mungu ni mmoja peke yake. Kule kwetu Central tunasema Ngai omwe, Ngai muumbi, Ngai uria umbite kilima gĩa Kirinyaga. Ukienda pande za kule Kisumu Dala wanasema Nyasai ashil kende, Nyasai ashil kende, yani Mungu ni Mungu mmoja tu peke yake. Wallahu ahad, kul huwallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Teremka chini.
Mwenyezi Mungu tu
Na yeye Mwenyezi Mungu tu
ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea yeye Mungu peke yake.
kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Teremka Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu hana watoto.
Hakuzaa
Unajua siku hizi kuna Mungu wa .com ambaye ako na watoto wengi. Hata mtu akija hapa unamuuliza wewe ni mtoto ya nani? Anakuambia mimi ni mtoto ya Mungu, na anakaa Kasigau. Usingekaa State House kwa Mungu huko mbinguni. Kwani kuna mtoto wa rais anakaa asiyekaa State House? Ukiwa mtoto wa Uhuru Kenyatta unakaa huko State House, tena unapewa walinzi na wewe pia. Wewe mtoto wa Mungu unakaa Kasigau ama kule kwetu Githurai 45. Wewe unasema wewe ni mtoto ya Mungu na unakaa Githurai 45. Ukitembea na simu inaumwa, pat, simu ya mtoto ya Mungu inaibiwa. Hatari. Yeye Mwenyezi Mungu hana sifa za uzazi. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye
Wala yeye Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata moja.
hata mmoja.
Unajua kuna wanadamu wengine sijui ni kutoelewa maneno ama ni vipi. Unasikia mtu anasema, oh, mimi nafanana na Mungu. Ukimwangalia mwenyewe mweusi, unajua sasa Mungu ni nyeusi kama huyu. Mwingine ni mweupe, unashindwa Mungu ni mweupe kama huyu. Wanadamu tuko tofauti. Sasa mimi hapa na Chirungenge, nani anafanana na Mungu zaidi?
Ndio nashangaa.
Chirungenge na hii midevu yake ya chuma hapa, mimi mwenyewe ndevu sina. Sasa nani anafanana na Mungu? Mungu ana midevu kama ya Chirungenge ama anakaa kama mimi? Mungu hafanani na chochote. Ukifananisha Mwenyezi Mungu utakuwa umemshirikisha brother. Wewe kwa mfano kidogo tu, angalia kwa maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye aliweza kumuona Jibril, alimuona malaika Gabrieli, akahesabu mabawa ya malaika Gabrieli, akahesabu moja baada ya nyingine, akaona Gabrieli ako na mabawa 600. 600, ako na mabawa 600. Huyu malaika Jibril ama Gabrieli anapoingia katika hii dunia anatumia mabawa mawili peke yake, na bawa lake moja linagusa mashariki, lingine linagusa magharibi. Niambie huyo kiumbe anatoshana aje? Niambie Gabrieli anatoshana vipi ikiwa ako na mabawa 600 na akija duniani anafungua mawili peke yake, ndiyo anayotumia akiingia katika hii ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niambie ukubwa wa huyo kiumbe yuko vipi? Alafu niambie kuna mwanadamu anafanana na Jibril, kuna mwanadamu anafanana na Gabrieli? Ikiwa hakuna mwanadamu ambaye anafanana na malaika wa Mwenyezi Mungu, basi jua kwamba hakuna anayefanana na Mungu. Na huyo malaika mwenyewe hafanani na Mungu, ni kiumbe cha Mungu tu. Tena Allah malaika mwenyewe anamwambia Allah, mimi ni kiumbe wako dhaifu. Malaika mkubwa hivyo mbele ya Allah ananyenyekea, anasema mimi ni kiumbe dhaifu. Alafu wewe kamutu ambaye unatoshana sijui uko fiti ngapi, wewe mwenyewe kwa Mungu unaleta kiburi. Allah anasema innal insana lirabihim lakanud, hakika ya mwanadamu ni mwenye kumkanusha Mola wake. Mwanadamu ana ile yaani Mungu akikwambia sali ama Mungu akikwambia fanya hivi fanya vile, unauliza kwa nini? Hawa malaika ambao unasikia ni viumbe wakubwa hawamwasi Allah, bali wanamsujudia na kumwabudu. Wewe kama mtu unakuja unamshirikisha Allah, unamgawanya Mungu, unamfanya Mungu ni kama soda ya Coca-Cola. Unajua soda ya Coca-Cola haiwezi kuwa soda mpaka iwekwe magadi, iwekwe sukari, iwekwe maji na iwekwe kala ndio iukue soda. Sasa wewe unafanya Mungu hawezi kuwa Mungu mpaka umpe washirika. Na ndio tukiingia, nimesoma Qur'ani tu na Allah anasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Hakika haya mnayosomewa ndani ya hii Qur'ani Yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa. Hebu kwa haraka haraka, ili kwa sababu kama kuna maswali nitaweza kuyakaribisha na kuyapisha, kwa sababu katika mkutano wetu wa Kiislamu sisi tunakubali kuulizwa maswali na mtu wa dini yoyote, maadamu ni maswali ya kidini, maswali ya Raila, Uhuru, maswali ya kuhusiana na kina Kaisari na kina nani, hayo hapa hatutaki. Maswali ya siasa hatutaki, ni maswali ya kidini. Tuangalie Musa alipotumwa na Mungu alikuja na habari zipi katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 5:15-6.
Kumbukumbu la Taurati 5:6 inasema hivi, 5:6 Kumbukumbu la Taurati:
Ndiyo. Inasema nini? Alafu kesho mada itakayokuwa hapa ni mada inayohusiana na saumu. Kwa nini Waislamu wanafunga katika mwezi wa Ramadhani? Wengi huwa hawajui, wanajiuliza, wanashangaa Waislamu wamefunga kwa sababu gani na kuna faida zipi? Tutaangalia katika Biblia na Qur'ani, kwani Allah amesema tufunge kama walivyokuwa wakifunga wa kabla yetu ili tupate kuwa wacha Mungu. So wa kabla yetu walifunga, tutaangalia walifunga vipi katika Biblia. Teremka chini.
Mimi ni Bwana Mungu wako
Mimi ni Bwana Mungu wako,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
ndiyo,
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
au kilicho chini duniani
au kilicho chini duniani
au kilicho majini chini ya nchi.
au kilicho majini chini ya nchi.
Usivisujudie
Usisujudie hizo viumbe, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
wala kuvitumikia.
Kwa hivyo Mungu anakataa, anasema yeye ni mmoja na usiwe na miungu mingine ila yeye. Je, Yesu anatufundisha nini? Ili nichukue maswali katika kitabu cha Marko 12:29.
Marko 12:29.
29. 12:29. Hebu nione Waislamu wangapi wako katika huu mkutano. Kama Muislamu nione ishara ya mkono. Barikiweni sana. Hebu nione kama kuna Mkristo rafiki yetu yuko katika mkutano, nione mkono wake. Haya, teremka chini. Hapa tunafundisha Mungu wa kweli na tunaelekezana kuhusiana kumwabudu Mungu mmoja ambaye hana ushirika, ambaye hana sifa ya kuzaa wala kuzaliwa. Teremka chini.
Yesu akamjibu,
Anza 20 na nini?
na mmojawapo wa waandishi
Na mmoja wapo waandishi
akafika akawasikia wakisemezana naye,
akafika akasikia Yesu anasemezana na mkutano, mkutano anamuuliza Bwana Yesu maswali na Bwana Yesu anajibu maswali.
akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Yule mwandishi akatambua ya kuwa Yesu akiulizwa maswali akijibu, anajibu maswali vile inavyotakikana. Akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Akamuuliza,
Huyu mwandishi akamuuliza Bwana Yesu,
katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
katika amri zote za Mungu, usiibe, usiue, usishuhudie jirani yako uongo, heshimu baba na mama na mengineo, amri za Mungu 10 ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Yesu anajibu anasema, amri ya kwanza ndiyo hii, sikia enyi watu wa Kasigau.
sikia Israeli,
Yesu anatupatia amri ya kwanza.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu, Mungu wetu ni Mungu mmoja. Mungu wa kuabudiwa ni Mungu mmoja, hakuna wawili au watatu. 31 inasema nini?
32.
Ndiyo.
Yule mwandishi akamwambia,
Yule mwandishi akamwambia,
hakika mwalimu, umesema vyema
kwa hakika mwalimu umesema vyema ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
ya kwamba Mungu wenu Mungu ni mmoja.
Yaani vile ulivyosema Mungu ni mmoja, wewe Yesu umesema vyema, umesema vizuri, ni ukweli kabisa. Mungu ni Mungu mmoja tu peke yake, na hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Na mitume wote walikuja na hiyo njia. Hata Muhammad tumesikia amesema Mungu ni mmoja. Ukienda Malaki 2:10 anatueleza nini? Malaki 2:10.
Malaki 2:10.
Ndio, hebu tena nione mikono ya Waislamu. Jazakallah, jazakallah.
Na naomba nimsalimie huyu brother ako na shati ya blue. Habari gani brother? Hebu ndio tusalimiane bana brother. Karibu sana. Unajua sisi ni wageni katika mji huu wenu. Usituweke, usitufukuze bana. Njoo nisalimie alafu sote wa Kenya. Haya, soma hiyo iweze kukaribisha mwalimu mwingine. Teremka chini.
Malaki
Malaki 2:10.
2 mstari wake wa 10.
Kweli hapa watu wa Kasigau, kweli hakuna marafiki wa Kristo, kweli hatupendani. Huu mkutano tumeweka kwa ajili yetu sisi sote, na wala hatujakuja pengine kuingilia dini ya mtu. Tunakuja kuelekezana maneno ya Mungu, na ndio tukaiweka open. Siku zote Waislamu tuko msikitini, watu wanasikia tunaadhini kule Allahu Akbar, Allahu Akbar, tunasali ndani ya misikiti. Hii ni nafasi nzuri ujue tunafanya nini msikitini. Ukija hapo uulize Muislamu, mbona nyinyi mnaenda kwa msikiti? Pale msikitini mkienda mnafanya nini? Mbona Waislamu A B C D? Hii ndio nafasi nzuri ya kuwafahamu Waislamu. Sisi tumekuja tena kwa unyenyekevu na kwa amani, tunatangaza dini ya Allah bila kuwa na fujo, kwa amani na tena kwa maneno mazuri. Teremka chini.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Ndio. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye Mungu mmoja tu?
Mungu ambaye ametuumba sote ni Mungu mmoja. Kwa hivyo hakuna siku Mungu.
اللهم ارزقنا القناعة. اللهم حببنا في صلاة الجماعة. اللهم احشرنا يا ربنا مع النبي.